Mtazamaji wa Ngale Sports, karibu sana tupeane taarifa mbalimbali za michezo ambazo zimejiri ndani ya mipaka ya Tanzania. Leo bwana, tulitazame soka la wanawake kwa sababu dirisha la usajili linafungwa, zimebaki siku chache, lakini ligi pia wanawake inakwenda kuanza. Tunafahamu pia hata kwa ligi kwa upande wa wanaume inakwenda kuanza hivi karibuni. Sasa tumeshuhudia usajili wa timu mbalimbali zikifanyika, lakini leo tuwatazame Yanga Princess. Kabla ya kuja kuelezea huo usajili wao, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe. Ni kitu cha msingi sana ili uweze kupata notification kwamba sisi leo tumeweka taarifa nzuri kabisa kwa ajili yako. Sawa. Yanga Princess, moja ya kitu ambacho amekifanya kikubwa na kwangu mimi nikiwa ni kitu cha maana sana, kuwarudisha baadhi ya wachezaji ama kuchukua wachezaji kutoka klabu ya Simba ama walioachana na klabu ya Simba. Usajili wa kwanza ni wa Nigeria Precious Christopher. Yes, Precious Christopher ni Mnigeria ambaye kwa first sight ya kwanza, kwa maana jicho la kwanza, alionwa na Edna Lema, akaenda kwenye kikosi cha Yanga, lakini sivyo bahati, wakati kina Precious wanaingia, kina Mary Saiki Achinuki wanaingia, Edna akaachana na Yanga akakaa pembeni. Yanga kaendeshwa na kocha mwingine. Kwa hiyo kwa muda wote ambao alicheza Yanga hakucheza chini ya kocha Edna Lema. Kwa hiyo baada ya msimu kugeuka, Precious akaenda kujiunga na Simba Queens. Sasa alipofika Simba Queens, msimu uliopita tumeshuhudia akipea partner na baadhi ya nyota wakiwemo kina Elizabeth Wambui, lakini pia Asha Jafari, nyuma yake kulikuwa na Vivian Corazon. Hao hapo pote, yani katika mazingira yote hayo alikuwa ni kiungo ambaye hakuonekana kama ni machachari, kwa mtulivu, piga pasi elekezi, lakini namba zake hazikuwa nzuri, na huenda kulikuwa na sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza ni mahitaji ya kiufundi kwa kocha ambaye alikuwa anafundisha timu ya Simba Queens kwa msimu uliopita ambaye alikuwa ni Yusuf Basigi. Lakini sababu ya pili, maelewano ya pattern ya kiuchezaji baina ya yeye na baadhi ya nyota wengine ambao alikuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza, kidogo ikamfanya aonekane kuwa baridi ama asing'ae sana katika hilo eneo. Alikuwa unajua kwamba namba 10 ya Simba Queens ilikuwa kwa Precious Christopher, lakini yeye hakuwa na wakati mzuri. Sasa amerejea, ama baada ya Simba Queens kutangaza kuachana naye, Yanga Princess wamemtambulisha kama mchezaji wao mpya. Na kwa nini naupongeza usajili? Kwa muda mrefu sana kwenye ligi ya wanawake Tanzania tumekuwa tunawatafuta viungo wa kariba ya Precious Christopher ambao kwa ndani hapa tuko nao, lakini nyakati zinafanya mambo mengi sana kubadilika na hata wachezaji pengine kwenda kupata malisho sehemu nyingine nje mpaka ya Tanzania, ama kutokuwa na wakati mzuri kiasi ambacho kipindi ligi inachangamka wao wakawa wameshapotea kwenye ramani. Mfano mchezaji kama Amina Bilali unaweza kumcheza kama namba 8, ukimbadilisha juu kama namba 10 anaweza kukupa kitu kicho bora. Lakini pia Diana Msewa ambaye sasa hivi yupo zake Uturuki, unaona vitu ambavyo fanya atumii nguvu sana, ndio Precious Christopher yuko namna hiyo. Kwa hiyo kwa Yanga Princess kumchukua mchezaji wa aina yake ambao kwa msimu uliopita hawakuwa na nyota wa aina hiyo kwenye kikosi chao, maana yake kwanza wametibu tatizo, lakini pili wameongeza quality katika hilo eneo. Uwezo mzuri wa kupiga pasi, utulivu, akili nyingi sana akiwa na mpira mguuni, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kuunga pattern na wachezaji wengine ambao katika kikosi cha Yanga Princess kutokana na kile ambacho Edna Lema anakiamini. Kwanza Yanga Princess wamebadilisha aina ya uchezaji kutoka kucheza direct haraka kwenda kwa timu pinzani mpaka kupiga pasi ndogo ndogo kwa haraka kwenda lango la timu pinzani. Maana yake kama mnagusa mnaachia. Precious anaenda kukupa kitu kizuri sana kwa sababu si mchezaji ambaye anapenda kugongana, kwa maana kutumia sana nguvu, lakini pia kugusana kwenye miili ya wachezaji wa timu nyingine. Ni kitu bora sana ama ni kitu kikubwa pia kwa upande wa Yanga Princess. Kwa msimu huu anakwenda kukutana na Aregash pembeni, lakini pia bado wapo akina Agnes Pallangyo eneo la nyuma yake watakuwepo, lakini juu wanaye Jeannine Mukandayisenga, bado pia yupo Harriet Ondong. Kwa hiyo unaweza kuona kina Davis bado wapo katika eneo la juu. Kwa hiyo usajili wa kwanza wa maana kwa upande wa Yanga Princess ni huo. Lakini usajili mwingine ni wa Leticia Nabbosa. Nabosa ni Mganda, alitoka Uganda akaja kujiunga na Simba Queens. Msimu uliopita ulikuwa bora sana kwake. Yes, ni kiungo fulani hivi ambaye ni mtulivu, piga pasi, lakini anaweza kucheza katika Maboksi yote mawili ama boksi la juu la timu pinzani akarudi katikati. Ukiangalia Yanga Princess msimu uliopita, Edna Lema alilazimika kutumia baadhi ya wachezaji katika maeneo ama katika kuwatumia wachezaji katika maeneo ambayo sio maeneo yao ya asili. Hapa nazungumzia mchezaji kama Wema. Kwa kipindi kirefu sana tunafahamu kwamba Wema amecheza kama mlinzi wa kati, japo alicheza katika maeneo ya ulinzi mengine, lakini msimu uliopita alicheza mpaka pembeni, kuna kipindi alisogea katikati. Hiyo yote ni kutengeneza mazingira kwamba apate watu sahihi katika hilo eneo. Kwa hiyo kwangu mimi kunaweza kuongeza pattern nyingine ama mtu mwingine katika katikati ya uwanja, kwa maana ukawa na Agnes Pallangyo, ukawa na Precious Christopher, lakini pia hapo hapo unayo Leticia Nabbosa, bado kwa nyota wengine kwa watakuja kuongeza nguvu. Lakini jambo lingine na la msingi kabisa kuhusiana na Edna Lema, kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye timu ya Yanga Princess ni namna gani ambavyo wameongeza quality katika eneo la ulinzi. Jambo la kwanza ni namna gani ambavyo wameongezea mikataba Uzoamaka Igwe, lakini pia Angela Michael katika eneo la ulinzi, kumuongeza yule Esther katika eneo la ulinzi ni moja ya kitu kikubwa sana, kitu cha maana. Kwa hiyo nategemea kuona Yanga Princess ambayo itaanza kukamilika katika baadhi ya maeneo kulingana na kile ambacho kimefanywa na katika eneo la usajili. Eneo la mwisho na la muhimu pia, eneo la ulinzi wa kushoto. Yes. Ulinzi wa kushoto alikuwa Winnet Kaari, alikuwa Simba, wakaachana, amerejea tena Yanga. Katika msimu wa mwaka 2020-21, kwenye siku ya kilele ya wiki ya Mwananchi, msimu ambao Aisha Masaka ndo alikuwa anajiunga na Yanga Princess. Ndio msimu ambao tulishuhudia wachezaji wengi sana kutoka mataifa ya karibu hapa Afrika Mashariki wakija kujaribu bahati yao kwenye kikosi cha Yanga Princess, lakini sivyo bahati, katika nyota wengi ambao walitamani kuja kuthibitisha ubora wao na kucheza Yanga Princess hawakupata nafasi. Alikuwepo pia huyu Winnet Kaari, alikuwepo Aniela Uwimana, walikuwepo nyota wengi kina Janet Bundi walikuja kujaribu nafasi zao, lakini mambo hayakwenda vizuri. Kwa hiyo katika nyota wote wale, nyota mmoja pekee ndo alibahatika kwenda na kurudi kucheza Yanga kwa ule msimu ambao alikuwa ni Aniela Uwimana, ambaye yeye alitengeneza pattern nzuri sana kati ya yeye na Aisha Masaka. Sasa Winnet alikuja kujiunga na Yanga Princess kile kipindi ambacho Edna anaachana na Yanga, alafu yeye akawa amejiunga na Yanga Princess. Mambo hayakuwa mazuri, ushindani ulikuwa mkubwa sana kwa Diana Antwi nyota wengine. Kwa hiyo ingizo lake yeye kwanza unapeleka challenge kwa kina Diana Mnali ulinzi wa kushoto, lakini pia kunapeleka kuongeza quality sababu ni mchezaji wa kimataifa wa Kenya, ni national team material yule. Anakwenda kuongeza kitu kikubwa sana, kasi, skills, maamuzi ya mwisho katika eneo la juu, moja ya beki ambaye ana uwezo mzuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi naitazama Yanga Princess ambayo chini ya Edna Lema kwanza itabadilisha aina ya uchezaji, pili itakuwa wachezaji ambao wana ubora mkubwa, tatu timu yao itakuwa na mtindo tofauti kabisa wa kiuchezaji kutoka ile Yanga ambayo ilikuwa ya kukimbia sana kwa lango ya timu pinzani, Yanga ambayo imetumia sana nguvu pia katika baadhi ya mechi, mpaka Yanga ambayo inapiga mpira kawaida ikianzisha pasi kutokea golini mpaka kwenda kwa timu pinzani. Usisahau kusubscribe.